Kumbuke kwamba hizi hoja za muungano zilikuwa takriban 25, lakini mwaka 2000 mpaka 2010 zitatuliwa hoja 2 za muungano. Mwaka 2020 zitatuliwa hoja 5 za muungano. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2006 mchakato ulipoanza mpaka mwaka 2020 zitatuliwa jumla ya hoja 7 za muungano kati ya hoja 25 za muungano. Lakini katika kipindi hichi cha marais wetu hawa wawili walifanya kazi kubwa. Mnakumbuka tuliweza kutatua kwanza hoja 11 za muungano. Then mwaka jana mnakumbuka mwaka juzi ile tulitatua takribani hoja 4 za muungano. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na takribani na hoja 4 za muungano kati ya hoja 25 za muungano. Tupige makofi kidogo tafadhali jamaa. Hili maana yake ni nini? Viongozi wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana, lakini wapongeze ninyi wa mawaziri kwa sababu bila kuchakatwa katika ngazi za wataalamu, makatibu wakuu, lakini na mawaziri, tusingepata mafanikio haya. Na kwa hiyo binafsi niseme tuna kila sababu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuona kwamba muungano wetu huu tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tumebakia takriban na hizi hoja 4 tu, ambayo ni ile swala la sukari, usajili wa vyombo vya moto, swala zima la bodi ya pamoja, pamoja na mgawanyo wa mapato ya iliyokuwa ya sarafu pamoja ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiona kwamba tumeenda vizuri sana. Tanzania inakwenda, Tanzania iko salama, viongozi wetu wanatuongoza vizuri.
Watu wengi duniani, sio Afrika peke yake, duniani wanashangaa kwa nini muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendelea kudumu kwa muda mrefu. Yapo mataifa makubwa duniani, mataifa yenye misuli mikubwa ya kiuwezo wa kila hali, ya kiuchumi, kimaarifa na hata kijeshi. Walikuwa na miungano yao, lakini miungano yao imesambaratika. Ziko baadhi ya nchi za Afrika vile vile, hata Senegal na Gambia waliwahi kuungana, wamesambaratika. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeendelea kuwa na muungano wetu na unadumu kwa sababu changamoto zetu tunakaa juu ya meza, tunazizungumza kwa uwazi na tunazipatia ufumbuzi. Kwa hiyo na wengine tunaomba waige, na hata muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaendelea kudumu kwa sababu kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani yake. Wakati mwingine kunatokezea sintofahamu ndogo ndogo, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sisi tayari tumezoea kuishi katika muungano, tuna share experience na wenzetu, changamoto zinazopotokea tunatumia njia gani za kuweza kutatua, na muungano wetu unaendelea kudumu. Kwa hiyo hata muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa hivi kila siku ulianza na nchi 3, sasa hivi tayari zimeshafika karibu nchi 7 na nyingine ya 8 tayari imeshasogea. Kwa hiyo hayo ni moja katika sababu zilizofanywa kwamba muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uendelee kudumu kwa muda mrefu hadi hivi sasa.